You woman there, back. God spoke to me right now that I'm talking to you. I saw something concerning mkopo.
Yes, Daddy.
Naona mkopo. Eh?
Yes, Daddy, ndio.
Yes, what?
Mkopo.
Eh?
Yes, mimi nina mkopo mimi benki.
God is telling me.
Ndio.
Nimeona kwamba baada ya program kutaka kumaliza mkopo, I saw you in your mind planning to take it again for doing business. Ukasema ukiisha mkopo, no, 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 listen to me.
Yes, Daddy. Yes, Daddy.
Bado kuna kwamba ukishaisha mkopo nitakopa tena nifanye kitu.
Yes, Daddy.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Ndio. Nitaka nichukue nifanye biashara.
Kwa sababu huu mkopo wa kwanza, umeelewa vizuri, ulikuwa tuna baadhi ya vitu nakaa una solve. Kwa hukuweza kufanya exactly kitu cha maana.
Ni kweli, Daddy.
Is it true?
Very true.
Very true.
Very true.
Okay. So God is telling me, utakapokuwa umemaliza huu mkopo, kutaka kuchukua mwingine, you need to wait the voice of God to give you direction what to do. Because I see the plan of devil trying kwamba akichukua huu mkopo, they will give you a long direction of investment, na huu mkopo utakwenda kudisappear, so it will hurt you.
Thank you, Jesus.
Are you hearing me?
Ndio.
So God is telling me, kabla ya kufanya chochote kile pale, najua kabisa itakuwa ni rahisi when you invest utakuwa ukikatwa ofisini. This is the plan, this is what I see.
Ndio.
Eh?
Ndio, Daddy.
Okay. Ndivyo ninavyouona mkopo, unakuwa unachukua kile unakata ofisini.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay. So kwa sababu you want to remain in work kuinvest sehemu nyingine, kitu cha msingi ambacho need to have faith to ask God plan what to do. Because this is what I saw. Are you hearing me?
Ndio, Daddy.
Nimeona. Oh, we are sharing together, me and you.
No.
Yes. So ninaona ukiinvest mahali ambapo itakuwa ni wrong place.
Hapana.
Kwa hiyo utakapokuwa una plan kuchukua mkopo, first stand, pray. Pray. Fast and pray. God will give you direction where to invest your investment.
Asante Yesu.
Are you hearing me?
Amen.
God loves you.
Thank you.